Basi mtazamaji, sasa tuweze kuzamia makala ambayo umeandaliwa na mwanahabari wetu Victor Muturi, makala yanayoendana na jinsi punda wanavyoangamia na kuweza kutokomea, mtazamaji. Na punda ni mnyama muhimu katika familia mbalimbali nchini, huku wakitumika kufanya kazi ngumu kama vile kubeba mizigo. Uwepo wa punda umewapa watu wengi manufaa ya kifedha kujiendeleza kimaisha, lakini kwa sasa punda wameanza kutoweka vijijini kwa njia zisizoeleweka, huku wengi wakisema kuidhinishwa kwa vichinjio vya punda nchini ndicho chanzo kikuu. Hata hivyo, wengi wanadokeza kuwa lengo ni ngozi ya punda wala sio nyama yake. Mwanahabari wetu Victor Muturi ametoka kaunti ya Kitui na kuweza kutuandalia taarifa ifuatayo.
Karibu katika eneo la Mwingi lililoko katika jimbo la Kitui. Wengi wa wakazi wa hapa ni wakulima. Lengo langu hapa ni kuona jinsi ambavyo biashara ya ngozi na nyama ya punda imeweza kuadhiri idadi ya punda eneo hili. Ni mwendo wa saa 5 asubuhi na nawasili katika kijiji cha Kakululu kilichoko katika mpaka wa kaunti ya Kitui na Machakos. Hapa nakutana na kina mama wakiwa na pilikapilika za kuchota maji kwa minajili ya matumizi nyumbani. Kwa muda sasa, wakaaji wamekuwa wakilalamikia kutoweka kwa punda wao hasa nyakati za usiku.
Natindio novete kula novaa kithekani na nooka kwova vala kikomaa
Huwa nafunga punda wangu mahala pake.
kwakya anokila
Siku moja niliporudi kuifungua nikapata haipo. Kulikuwa na nyayo za mtu mahala hapo.
nooka ethia kuguu kuu kuyumite vaa mukani wovete ing'oi.
Kwa sababu ya umbali wa vituo vya kuchota maji, punda ndio hutumika sana kama chombo cha kusafirisha maji pamoja na tegemeo katika pilika pilika nyumbani.
Na nathiuka vau elia ngumanza yooa.
Nilianza kutafuta punda wangu pasi na kuipata.
Na kuma vu Kiokoni nathiukie niendete na Kithioko nundu tiko kwi kithinzio na nai nethia kilungu kia ikanda kingi ki elia isu niendete ya Kithioko.
Nilipoenda karibu na kichinjio nikapata kipande cha kamba ya punda wangu. Hapo ndio niligundua kumbe punda wangu alikuwa amechinjwa.
Na kwa kitumi kiu namanya ing'oi gakwa igatewe Kithioko kithinzioni.
Katika boma la Florence Madhenge, kilio ni kile kile. Punda wake wawili walitoweka na kisha kupatikana wamechinjwa na ngozi kutolewa mita chache kutoka kwa boma lake. Anasema kuwa baadhi ya majirani eneo hili nao wamepoteza punda wao kwa njia isiyoeleweka.
Indi vala move ithi tukwona maguu ma andu ula andu makinyangie makinyangie. Na about andu ana kana atatu.
Ukiangalia sehemu pahala punda wangu walikuwa, ungegundua kuwa kulikuwa na watu watatu au wanne na nyayo zao ndizo zilituelekeza mahala punda wangu alichinjwa.
Iyo twatie maguu mamo ula undu mekusitie ng'oi mekusitie ng'oi mekusitie ng'oi o vala vakuvi vandu ve benzi mundani navu kwa brother wakwa vandu ve benzi kitu cut off.
Walichukua ngozi kisha wakawacha nyama.
Iyo twithi mathinziwe nza wa cut off na maumia ngozi mosa mathonga nyama va vu cut off.
Hadi sasa takriban punda 50 wametoweka eneo hili, huku hali hiyo ikihujumu shughuli za kila siku na kuwapa hasara kubwa.
Utigio twetie sub chief witu na sub chief na askari moka mona.
Tulimwita chifu wa eneo hili na polisi na kisha tukaandikisha taarifa.
Ila monie kuma vu nimatia ripoti nitwetwawa muthenya wa kyumwa ngenda ngozi yakwa ndinai nambova
Baada ya siku 3 tukasikia watu watatu walishikwa na ngozi ya punda. Nilipoenda nilitambua ngozi ya punda wangu kupitia alama iliyokuwepo.
ngozi yakwa ila neethie mang'oi maitu methaa no vandu maandikitwe L, L ngali na ngali makandikwa V.
Biashara hasa ile ya ngozi ya punda inayonoga kwa sasa imesemekana kusababisha wizi wa punda katika mpaka wa kaunti hizi mbili na maeneo mengine nchini.
Zinaenda kufunguka kwa sababu ya kuibiwa, na sababu iko na kichinjio iko sehemu ya Kithioko. Tunasikianga kama inaenda kutolewa ile ngozi.
Hiyo ngozi inaenda wapi?
Sijui inapelekwa wapi.
Tangu kuzinduliwa kwa viwanda vya kuchinja punda nchini, punda wengi wamekuwa katika athari ya kuangamia.
Kwa miaka miwili iliyopita tulikuwa na hiyo changamoto ya punda kupotea, inachinjwa, watu wanabeba skin na wanaacha nyama pale. Tumepata 2 cases, lakini ni kama hiyo maneno imekoma kitoko, kwa sababu tumeanza kuongea na watu wachunge punda zao, wafunge karibu na nyumba ambazo wanalala, kwa sababu zinapoteanga usiku. Kwa hivyo saa hii hatuna ripoti nyingi za punda kupotea.
Kulingana na wakazi wa hapa, kufunguliwa kwa kiwanda hiki cha kuchinja punda Katika eneo la Fuhai Kithioko katika mpaka wa kaunti ya Machakos na Kitui kimechangia pakubwa kudidimia kwa idadi ya punda hapa na maeneo karibu. Hatukuruhusiwa kuingia katika kichinjio hiki na juhudi za kupata maelezo kutoka kwa wakuu ziligonga mwamba. Kulingana na ripoti ya shirika la African Network for Animal Welfare, miaka 10 iliyopita kulikuwa na punda milioni 1.8 nchini, lakini idadi hiyo imepungua hadi punda 400,000 na huenda punda hawa wakaangamia kufikia mwaka 2023 iwapo mikakati mwafaka haitawekwa kuwalinda.
In the year 2014, our legislators passed a motion in parliament to recognize
Mwaka wa 2014 bunge lilipitisha mswada wa kuruhusu nyama ya punda kuwa chakula.
little did people know that there was a very strong Chinese influence.
Watu wengi hawakujua kulikuwa na ushawishi mkubwa kutoka Uchina, na hatua hiyo ilifungua milango ya biashara ya nyama na ngozi ya punda.
And when that was actually passed, it opened up policy reform to now begin processing donkey meat and donkey skins for consumption.
Biashara ya ngozi na nyama ya punda ambayo imekita mizizi katika masoko ya Uchina ndiyo inayosemekana kusababisha kudidimia kwa idadi ya punda nchini na hata eneo la Afrika Mashariki na Kati. Wanaharakati wa kutetea maslahi ya wanyama wanadokeza kuwa bei ya ngozi ya punda ni ghali kuliko nyama yake. Ngozi ya punda hutumika kutengeneza dawa ya kiasili kwa jina Ejiao ambayo imetumika nchini Uchina kwa miaka mingi iliyopita. Dawa hiyo huaminika na Wachina kupunguza na kuponya magonjwa kama vile anemia pamoja na kuongeza nguvu za kiume. Ngozi hiyo vilevile hutumika kutengeneza vipodozi mbalimbali ambavyo ni ghali mno.
Now, the donkey is a very slow producing animal. First and foremost, the gestation or the period that it takes to have one foal after another is quite long.
Punda huchukua muda mrefu kuzaana. Punda huchukua takriban miaka 2 kuzaa, na pia ni vigumu kutumia teknolojia ili kuongeza idadi ya punda.
It's almost like so you cannot, even using technology artificial insemination, enhance and intensify the reproductive rate of donkeys.
Mang'oi asu mandethasya muno. Kindu kya mbee sukulu nisomethasya mwana vandu va kumya fees nioka nikithangathi kana nikue kokoto kaendae kĩw'ũ kya sukulu.
Punda wangu walikuwa wakinisaidia sana. Nilikuwa nikisafirisha mchanga na maji hadi shule ili kuhesabiwa kama karo kwa wanangu.
Fees ũtiwa vaikũ fees ũtiwa Mang'oi asu mandavithasya kindu kya mbee kindu kya vaita muno.
Nilikuwa pia nikitumia punda hao kuchota maji na pia kulima shamba.
Mang'oi asu nina nzau imwe mang'oi asu meli mangimiaa ona ndina nzau ingi.
Watu huku wanasema punda ni kama bibi ya pili. Bibi akiwa pale lazima awe na punda. Hata kama wewe ni bwana unafanya kazi, anakulazimisha ununue punda, umwekee pale, amsaidie kufanya kazi ya nyumbani.
Benefits of donkeys are realized when the donkey is alive, not when it's dead.
Manufaa ya punda huonekana wakati yuko hai, si wakati amekufa. Hata ukiuza unapoteza.
The moment you sell a donkey, you lose.
Huku biashara ya ngozi na nyama ya punda ikiendelea nchini, jamii ambazo hutegemea punda hawa kwa mapato yao ya kila siku zinazidi kupata hasara kubwa kutokana na wizi wa punda wao. Serikali sasa inaombwa kufunga vichinjio vilivyoanzishwa nchini ili kulinda maslahi ya punda. Victor Moturi, Mwanga wa Ebru, katika mpaka wa kaunti ya Machakos na Kitui.